Keti hapa.
Unaweza keti. Ebu.
Suitane.
Tamara?
Nacheka huku. Sikia mtu. John, by the way, hata ni John. Habari yako? Karibu, karibu kwa studio zetu.
Karibu.
Mbona nikambe watakuwa ni ambush sasa? Sisi tulikuwa tumeongea smart ya kumbe una unyama wewe dogo, mambo gani haya?
Bro, nimekupigia simu kwa sababu
Keti kama una keti jamani.
acha mchezo bro, acha
Wewe ndio umeleta hii issue yote alafu
Mambo
vita,
unaanza hapa kuja hapa
gani haya? Sisi
wacha
ukiwa
tulikuwa tumeongea
vita.
mkali.
Sikiza, sikiza
smart, ni huyu peke yake ndio
Unajagazi
nikwambie, sikiza
yoaja.
nini?
nikwambie. Kuna kitu nataka tuongee tafadhali. Sikiza, sikiza bwana John.
Kwani wambembeleza? Aketi azungumze. Yuaje?
Nataka bro uketi hapa chini tuongee.
Ni lazima kwani sina jikata mimi
Wacha hasira, wacha hasira. Hapana, usiende bro, usiende tafadhali.
Utajikata? Utajikata uende wapi na hata nyumba una?
Tafadhali, tafadhali usiende.
Una adabu.
Nataka tuweze kuongea kwa sababu bro kuna mambo imenipata studio asubuhi na lazima tujaribu kutatua. Unaonaje? Ni sawa?
Sawa kulingana na vile vitaenda lakini.
Sawa bro, keti hapa. Karibu kwa studio zetu. Si ni kweli? Yeah. Okay.
Anza hapa kujifanya ati hataki kuketi, hataki kuketi na wewe mwenyewe ndio umeleta haya mambo yote. Una adabu. Unaniangalia unaona nani umenikalisha naye hapa chini ati tuongee. Tuongee na nini na nyangalika kama hii? Unamuonaje huyu? Unanikalisha chini tuzungumze na yeye. Una John umesahau, si ndio? Umesahau kila kitu unacho ni changu, eh?
Tena nikukumbushe mwanamke.
Umesahau wewe kila kitu unacho ni changu.
Mimi staki anything. Najua ngoja, ngoja, nyamaza.
Na hakuna mtu anakupatia anything.
Staki yani laana yoyote ifuate kiumbe nilicho nacho hapa ndani. Na ndo maana kwa kuwa we ni mzee kuniliko, sitakuleta juu.
Kiumbe ni ya nani?
Hata ufai.
Heshima idumu.
Sasa wanileta juu kama nani?
Heshima, heshima tu.
Wewe waweza kuleta nani juu? Kaa unaletana, anzia hapa saa hii.
Heshima.
Tukutambui sisi.
Sasa Dave, mambo kaa haya ndio mimi nilikuwa sitaki.
Ti heshima sijui nini.
Okay bro.
Hutaki kwa nini we na wewe?
Huku teta teta watu.
Hutaki kwa nini? Ni wewe ulioniingisha kwa hii mess yote. We mwenyewe ukasema sijui nilienda nikaiba visa yako. Sijui umesema nini? Uko nje na Bashiru.
Mwenyewe usikeleleshe John. Ukuje pole pole msichana, eh? Usianze hapa kutukana tukana watu. Who are you?
Aha.
Unze hapa kutuangalia angalia ukitukana watu. Usijaribu kumkelelesha.
Nimemtukanaje? Ni swali nimemuuliza.
Usijaribu.
Nimemtukanaje? Ni yeye mwenyewe alienda kuambia makamera huko sijui ati oh Tamara akaenda na visa yangu kachukua pesa zangu.
Si ulienda nao? Si ulienda nayo?
Nilienda na visa yako.
Nani mwingine ameenda nayo?
Nani mwingine yakamwizi?
Dave, Dave,
Ulize hilo swali tu.
Mr.
Dave, just do your thing here.
John.
Mimi nimechoka.
Mr. John, iko hivi. Wakati ulikuwa kwa hii studio zetu, ulikuwa unasema huyu alikuibia.
Wewe mwenyewe unaishi na mumama na hadi hujui che
Ni kweli? Ni kweli?
Nyamaza wewe, nyamaza.
alichokufanyia.
Tunyamazie. Mama anasema wameandikwa wapi wa mama? Na wewe msichana umeandikwa wapi? Shazeeka hata kushinda wamama wenyewe unashinda kusema hapa wamama wa mama.
Muone sura anayojilinganisha nayo. Yeye mwenyewe iwakaa kiatu yangu ile.
Hatutaki matusi tafadhali. Ile kitu tunataka ni kujaribu kutatua solution. Na ndio kama kuna mtu wrongdoers hapa akuje kwa light na ndio tujue makosa ilikujia wapi. Ni kweli Mr. John? Maana ya kukuita hapa.
Lakini Dave, mbona ule
Sikiza bro. Nikuulize John, ulipata visa yako? Tuachane na hii story basi. Basi tulia bro. Kwa sababu mi nimekuita hapa upate haki yako. Wewe ulikuja kwa studio zetu ukatulilia tukusaidie. Waona saa hii unataka tuanze kukuachilia katikati. Unanielewa?
Hakuniaibisha hapa mbele za watu, mambo gani?
Sasa
Utaaibika jamani.
Mimi nilikuwa najua ni huyu pekee. Huyu haujanitayarisha
okay bro, singeweza kukutayarisha psychology kwa sababu ukikumbuka vizuri sana huyu mwanadada tulikuwa naye hapa, tukaangalia kwa simu, tukapata kati yenu na huyu mmekuwa mkiongea, ambapo ulikuwa unasema unapenda huyu na unamtaka akurudie.
psychologically.
Na mimi kama Senior Dave naendaga na kulingana na justice, singeweza niache huyu akupende ibapo wewe uko na mtu mwingine.
Lakini kwani haujui bro code? Haujui bro code kwani?
Kwa nini bro ufanya bro code na unasikia hadi wanapanga harusi na huyu msichana?
Lakini bro
Eh?
Nani alikuwa yuwafandio wedding? Mlikuwa mfanye wedding? Huku nieleze, ulikuwa uniitishe pesa na njia ipi? Maana yake ungekuja tu kwangu. Eh? Ungeniambia nunua gao na wafanya nini? Shame on you.
Okay. Mr. John, singetaka uchukue msichana wa wenyewe aende akateswe. Ndio maana uliona tuliingia kwa simu yako na ambapo tuliweza kupata namba ya huyu mwanadada ama dada Jacqueline. I think unamjua, ni kweli?
Namfahamu kabisa.
Kuna hii mambo pia ulikuwa unasema kwa studio zetu, huyu alikuibia visa. Na yeye akasema hakukuibia, ukakataa. Ni kweli?
Ndio, sababu mimi nilikuwa nina uhakika ni yeye ndo amechukua, sababu hakuna mtu mwingine mwenye anaweza chukua.
Wewe tu wadanganya tu jinsi unavyopenda watu huku nje.
Hakuna mtu mwenye. Okay. Swali
Kumbe hayo ndo mapenzi.
lingine nataka nikuulize, hata before tuendelee mambo na bro code sijui nini.
Ulimwengu jamani.
Do you know this lady? Unamfahamu kamwe?
Namfahamu kabisa.
Kabisa.
100%.
Tumuite nani kwako?
Lover.
Okay. Huyu unamjua. Tumuite nani kwako?
Fiance.
Zungumza.
Fiance ni mwanaume ama ni mwanamke?
Kama ulize yeye juu sasa mimi naona hii yote ya kuwafani kwangu. Yaani Dave.
Okay. Sina shida kamwe. Kitu nataka tutafute hapa ni justice. Nataka uulize your lover na your fiance kama venye umemtabua. Sijui kama mnaitananga hivyo. Nani ako na visa yako?
Mimi ndo naanza kuuliza.
Kwa sababu visa ni yako, sio yetu ama sio yangu.
Sasa mimi nilidhani wewe ndo kama judge hapa.
Tuulize. Mimi nimekuambia tu uulize kati ya huyu na huyu mwanadada, nani ako na visa yako? One question tafadhali, nijibu.
Una visa yangu.
Ni huyu ako na visa yako? Mwambie.
Nina visa yako. Si ndivyo ulivyoambia kamera pale? Nina visa yako. Nina visa yako. Utadu?
Naitaka basi.
Waitaka kuja uitoe kwenye unaiona. Hivi wewe unaona nimeandikwa jina visa hapa? Unaona mimi nakaa visa? Maswali mengine jamani. Dave, mimi nataka kwenda nyumbani, nasikia tu nishachoka.
Swali. Nakuelewa. Visa yako, uliza huyu kama ako na visa yako.
Uko na visa yangu Jack.
Visa ina mwenyewe. Mwenye visa ni nani? Mwenye pesa ni nani?
Si visa wewe ndo ulinipa sasa. Kitu ukishampa mtu ni chake tayari.
Na pesa zilizopo ni za nani?
Si wewe ndo
Mimi. Kwa hivyo nina visa, mimi nina visa ina mwenyewe, sawa?
ulinitunuku hiyo.
Nilikutunuku, alafu ikafika pahali nikaona nirudie zawadi yangu.
Na mbona
Dave, nataka kwenda sasa.
Ninayo.
Ndo hao wawili sasa. Ndo. Visa ina mwenyewe.
wako niambia kama uko nayo?
Visa ina mwenyewe.
Kwa nini nikwambie? Kwani nakwambia nikichukua vitu vyangu? Do I owe you any explanation ya mali yangu?
Kama mtu mwenye ako na akili timamu akichukua kitu hata kama wewe ndo ulinipa, utaniambia nimechukua kitu fulani na fulani.
Imekuramba wewe.
Oh.
Hivyo ndo mambo yanaenda.
Sasa in short sina akili timamu ama wajaribu kusema nini?
Sijamaanisha hivyo.
Umaanisha nini? Kama mtu ana akili ehe, kwa hivyo zangu sasa zimego haywire.
Si mimi nimeongea tu hapa for the record, ile tu kusema for the sake of saying tu hivyo.
Sawa. Visa ninayo.
Si ati kwa ubaya nimesema.
Visa ninayo, pesa ninazo.
Dave muulize chanzo chake cha kuchukua hiyo visa ilikuwa nini?
Sawa sawa. Sasa huyu ongea kama nani? Anasema niulizwe kama nani? Who is this? Unaona watu ambao unaniweka ati nizungumze nao. Sasa huyo uliza kuhusu visa, hajaiguza visa maishani mwake. Anataka mimi nimuexplainie visa ni ya nini. Yeye unajua visa ni nini kwanza?
Visa ya Bwana John ulichukua ya nini?
Ninayo juni yangu. Sawa sawa.
Kwa nini unaogopa kuuliza hii swali? Alichukua visa yako kiaje? Na visa majina inasoma ni wewe. Ama visa inasoma majina ni yake? Na mbona unasema ni wewe visa ni yako?
Muulize huyu, si yako hapa atakueleza kwa nini nasema visa ni yangu.
Tueleze pia sisi tunataka tujue.
Kwa nini nasema visa ni yangu?
Juu kama majina yenye inasoma kwa visa card ni John, unaitwa John nani?
Majina tu.
Unataka kuongea kama. Okay, nauliza visa ya John ulichukua ya nini? Tueleze. Ilikuwa na 200,000, ni kweli?
Visa hata ina more money, hata kumbe hajui iko na pesa ngapi.
Ulikuwa umempatia password yako?
Yeye anajua.
Hakunipatia, mimi ndo nilimpatia. Pin number mimi ndo nilimpatia. Sawa sawa. Sio yeye alikuwa anipatie anything. Na kueleza vizuri, mimi mwenyewe nilienda nikamchukulia visa yenyewe, alisign tu na akatumia majina yake. Pesa mimi ndo niliweka.
Kwa hivyo hayo ni mali yangu. Mimi mwenyewe nikafeel ni vizuri nichukue mali yangu back. Na ndio maana nina visa yangu. Sawa sawa. Majina akitaka kubadilisha nitamrudishia tu. Ibaki jina langu hapo.
So wewe unataka kutuambia visa sio ya John, ni yako. Ni yako tueleze ni yako kiaje basi.
Si ya, ni yako. Muulize ni yako.
Ni ya nani?
Ni yangu sababu mimi account si jina ni langu.
Ehe. Mbona wastama? Ongea tusikie. Ehe.
Account jina ni langu, wewe ndo uli.
Pesa ni za nani? Nani alikudrive ukachukua hiyo visa? Nani alikupikia chakula siku hiyo uende ukachukue visa? Nani alikudress? Nani?
Sikatai, lakini
Zungumza, ulitoka kwa nyumba ya nani? Kitanda cha nani ulichokuwa umelalia ndo uende ukachukue visa? Ulivaa viatu vya nani?
si vyangu.
Hey, vyako ulinunua?
Sasa ukimpa mtu kitu ni chako.
Sijakupa, sijakupa. Kwanza leo jua sijakupa anything. Nimekupatia tu uwe custodian, sawa sawa. Na ukichoka ama nikichoka nachukua vitu vyangu back.
Yaani mimi nadhani huku ninashawariwa na
And that is what I've done.
So wewe
mapenzi. Kumbe nakula pesa za bikizee hapa.
Zimekunonesha. Hizo pesa ambazo unasema hivyo ndo zimekufanya hivyo vile ulivyo.
Tayari nishakonda. Nilikonda nikaenda choo na huko hizo chakula zote nilikuwa nakula nishazienda zote choo. Nguo zote nilikwambia kaende kwa storeroom, sijui nyumba yako ama ni yako.
John, John, unaona vitu ambavyo umeniletea? Mimi ni mtu wa kukaa chini nizungumze maneno kama haya?
Bikizee jamani.
Eh? Yaani hata ufeel ashamed of yourself ati tumekaa hapa kikao umetulia. Wewe ndo chair, wewe ni chairman ama wewe ni nani? Tuko meeting sasa ya business tuzungumze. Hey.
dada Jacqueline,
Dave, hebu malizia, mimi nasikia nimechoka.
kwa nini inaonekana ni kama unamkosea heshima Bwana John? Hata kama umempea pesa, kwa nini usimpee ile heshima ya mwanaume?
Kwa sababu yeye mwenyewe amejikosea heshima.
Yeye mwenyewe mtoto huyu bikizee.
Huyu ni nani? Huyu ni nani anachukua ati sasa ako na relationship na yeye?
Simple Dave, wewe uliza maswali yakaje? Huu mtoto, huu bikizee. Huyu ni kama mama ya huyu na kama mamangu. Sawa ona? Mbona muongeleshe ifaavyo? Haya.
Sister Jacqueline amekujibu eh?
Okay.
Amekueleza.
Umeridhika ya kwamba visa card ilichukuliwa na mwenyewe kama anavyosema?
Ilikuwa inunue gown eh? Mtavaa matambara hiyo siku ya harusi yenu.
Kama ako nayo ni sawa. Sasa hii nimejua kuwa si Tamara alichukua.
Siku gani?
Basi ka apologize Tamara basi. Shika simu.
Tamara. Tamara. Tamara.
Huu ushachafua jina langu, ataka nini lingine?
Si mimi nakuomba tu msamaha mambo. Nilikuwa nadhani wewe ndio umechukua, lakini mimi una mbichi zime.
Yaani hadi uchunguzi tu mdogo hivi.
Sasa mimi ningejuaje? Ningejuaje?
Ungejuaje?
Amka umweleze unachomweleza jamani.
Ulijua na ala, ulijua kwamba una yeye na una mimi, lakini wewe ukachoose tu ukaona ni Tamara. Ukaona tu ni Tamara amebeba visako. Ama kweli Mungu na mambo.
Si kwa sababu ulikuwa umeshaitumia. Si ulikuwa ushaitumia. Sasa mimi
Yeye mwenyewe pia ajua password.
Ulikuwa ushampea mpaka pin eh?
Yeye mwenyewe alikuwa ajua password.
Sikiza, sikiza John, ulikuwa mpaka ushampatia pin number eh? Njoo, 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 ulikuwa umempatia mpaka pin number, si ndio?
Dakika zilikuwa
Ulikuwa unampatia mpaka pin number huyu kama nani? Eleza tu.
Mr. John.
Yaani unanikosea heshima mimi na mali yangu to that extent ya kupeana pin number yangu.
Mpenzi.
Na una feel tu vizuri. Mnataka kununua gown.
Na akaibadilisha, alibadilisha.
Alibadilisha nini?
Hujamwambia? Mara ya pili mimi kwenda kutumia visa iko inafanya kazi. Mbona?
Mbona ifanye?
Ulibadilisha?
Si John alibadilisha, ni mimi mwenyewe. Ni mwenye visa, sawa sawa.
Sitaki kujua.
Si John.
Sitaki kujua. Whatever. Bora si mimi nina visa.
Mlikuwa mfanya harusi na visa yangu, mtashangaa.
Mimi hiyo ndo ilikuwa tatizo langu kuu.
Hiyo siku mtabebwa kwa mkokoteni.
Nashangaa huku nje natembea natembea tu, mimi nimekuwa tu kicheko cha wanakijiji huku nje, sijui nini. Mara sijui nimetoka kwa bosi nimeiba.
Ni sawa, ni sawa.
Hizi ni hivyo tumemaliza, mimi niende.
Mimi nakuelewa Bwana John. Nilikuwa nimekupea dakika moja. I think umeomba msamaha. Ni kweli? Ni kweli umeridhika na hilo? We apologize as Senior Dave Show kukuwekelea umechukua visa ya wenyewe of which sio wewe uliweza kuchukua. Please receive our apologies. Are you okay?
Sina tatizo.
We apologize for that. Swali la pili ningetaka nikuulize Mr. John. Ambapo naona wanawake wawili hapa na kuwa confused. Kwa sababu sidhani uko na ile sasa polygamy. Maybe wewe ni ile ya Mmoja, si ni kweli? Mimi ningetaka tu uweze kutueleza tukusaidie vipi kati ya huyu na huyu, nani unatambua kama mwanamke wako? Kwa sababu kitu najua, wakati unaona wanawake wanapigana wakiongea vibaya, ama wakati unaona wanawake imekuwa like wanazozana pale kwa matusi, mostly inakuanga ni mapenzi, na nikidhani hawa watu wote wanakupenda wewe, na ndio maana nilipiga simu wakajileta studio zetu. So tuambie, unamtaka nani?
Sasa Dave, nataka nikwambie live hapa.
Chagua.
Si twende backstage, twende backstage nitakwambia.
Mimi nataka tu uweze kuniambia. Nataka tu
Si ati ya mambo gani. Twende backstage mimi nitakwambia.
Backstage kwa nini? Kwani upendanie backstage? Si uongee usikike nini?
Waona kaa twaigiza hapa.
Una joto, ongea jamaa.
Backstage, backstage.